KTN, Nairobi.
Nam, tukisalia katika suala lilo hilo la Sabasaba ni kwamba kushindwa kuwasilishwa kwa ombi rasmi kwa bunge la kitaifa na seneti na wanaharakati kuhusu kero ya utekaji nyara, mauaji ya kiholela na utumizi wa nguvu kupita kiasi na asasi za usalama kumetajwa kama kutarejesha taifa nyuma, haswa taifa linapoadhimisha siku ya Sabasaba. Hii ni baada ya wenzao wanne kutiwa mbaroni na bunge kusalia chini ya ulinzi mkali. Aidha, viongozi kadhaa wametaja hatua hiyo kama uoga na inayokandamiza katiba. Anavyoarifu mwanahabari wetu Alan Ochanda, idara ya polisi inasema watu 10 wametiwa mbaroni na kuwa hamna vifo vilivyoripotiwa.
Katika awamu ya 36 ya maadhimisho ya Sabasaba, msukumo maarufu wa miaka ya 90 ulioshinikiza kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa unakinzana na taifa linaloonekana kupambana na changamoto zile zile. Wanaharakati waliojitokeza kuwasilisha ombi rasmi kwa bunge la kitaifa na la seneti kuhusu madhila ya utekaji nyara, mauaji ya kiholela na utumizi wa nguvu kupita kiasi na polisi wakikumbana na madhila yayo hayo.
Some of our colleagues, patriotic Kenyans, have been arrested, have been taken away to places where we don't know, and we are worried of their lives right now.
Hulka ya polisi kuficha nyuso zao, usajili wa gari ukifichwa, hatua inayozidi kuzua hofu. Jiji la Nairobi lilisalia mahame kutokana na polisi kuweka vizuizi kwenye barabara kama hii inayopita bunge, labda kutokana na hofu ya kujirudia kwa Wakenya kuvamia bunge walivyofanya mwaka 2024 wakati wa maandamano ya vijana kizazi cha Gen Z. Wanaharakati wakisema ni kinaya maswala yanayopaniwa kumalizwa na katiba mpya iliyozaliwa na msukumo wa Sabasaba bado yanalizonga taifa.
Here with me is a petition yenye tulikuwa tunapeleka kwa bunge, lakini tumekatazwa kuenda bunge. Nairobi has been cordoned, the parliament has been locked and nobody can access the premises of parliament. We are asking the police IG, wacha kusema ya kwamba haukupata the notification ya kupicket siku ya leo.
Aidha, gavana wa Siaya James Orengo na kinara wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua wakielezea mafadhaiko yao kuhusu mkondo wa mambo.
We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. The government should never elect blockades like they have throughout the country today.
Idara ya polisi hata hivyo imetetea hatua yake ya kuweka vizuizi jijini.
We do not have any death, injury, but we had an arrest of only 10 persons. 6 were arrested within Pangani area and 4 were arrested within Central Police Station.
Maadhimisho ya Sabasaba huleta kumbukumbu za msukumo wa kuwepo kwa vyama vingi vya kisiasa ya miaka ya 90. Ila mpango wa wanaharakati kutumia awamu ya 36 kuwasilisha ombi kwenye bunge la kitaifa na lile la seneti kukomesha utekaji nyara, kuuawa kiholela na utumizi wa nguvu kupita kiasi na asasi za usalama haukufua dafu kutokana na kuzuiwa na asasi za usalama. Alan Ochanda, KTN, kwenye majengo ya bunge.